Haji Manara kama kawaida, mtu wa mpira huyu, msemaji wa klabu ya soka Yanga, mara nyingi amekuwa akishukuru klabu hiyo Kongo hapa nchini kwa kile ambacho imekifanya kwa ajili yake, imemhifadhi, imemsitiri. Misamiati hiyo miwili unaweza ukaitumia misamiati hiyo kwa ajili ya kile ambacho huwa kinatabanaisha Haji Manara kwenye maisha yake pia ya mpira wa miguu. Amezungumzia goli ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele, mchezaji huyu mkongomani ambaye anakipiga kwenye klabu hii hapa Tanzania mpaka sasa hivi akiwa na magoli 5 mpaka sasa hivi. Itakuwaje bwana? Haji Manara kaandika yafuatayo bwana. Halafu kuna mizuzu inaolipwa visenti inamfananisha Mayele, Fiston na Masreka wavunja kuni. Ameuliza hivyo Manara. Nani mvunja kuni rafiki yangu? Sijajua. Yeye amezungumza hivyo Manara kwamba kuna watu wanalipwa visenti ili kumfananisha huyu mwamba na watu wengine pia. Pesa ndogo ndogo zinazowatia upofu wakati Mungu amekujalia macho. Miamala haramu inaweza kukufanya uwe mjinga kiasi hicho. Huyu ni kila striker, ni pocha kisha ni pente forward ambaye hayupo katika ligi hii. Sawa bwana? Ehe. Alafu kumalizia okay, happy new year Mabunyelo, goli lenu hilo. Sawa bwana? Huyo ndio bwana Haji Manara ameandika hivyo, lakini pia ametupa ratiba hapa ya Kombe la Mapinduzi la klabu ya soka Yanga. Ataanza na nani? Michuano ambayo itaanza mwaka huu hapa mpya 2022 Jumatano hii tarehe 5 ya Simba wanacheza na Selem View, lakini Young Africans wenyewe wanacheza na Taifa ya Ng'ombe. Michezo yote, mchezo wa kwanza kati ya Simba na Selem View itakuwa ni saa 10 jioni, lakini Young Africans siku hiyo hiyo wanacheza na Taifa ya Ng'ombe katika mchezo ambao utachezwa majira ya saa 2:30 za usiku. Bwana Fiston Kalala Mayele, itakuwaje? Huenda akakutana na hawa jamaa kwenye michezo ya kule visiwani Zanzibar, lakini bingwa mtetezi ni mwananchi mwenyewe Young Africans. Haji Manara kaandika hivyo, au mastreka wavunja kuni. Jamani, naomba msaidie kuwatafuta huko walipo ili tuwakutanishe hapa tuweze kusoma uwezo wao ama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hao mastreka ambao kwa mujibu wa Manara ameita kabisa mastreka wavunja kuni. Umeelewa vizuri bwana. Hapo ni HTM TV. Hizi ni raha kabisa za mwaka 2021. Asante sana kwa yote, na hiki ndicho ambacho kimekuwa.